Ataweza kujibu kwa ufafanuzi zaidi na kinachoendelea kuhusiana na uwekwaji wa mchanga pale nje. Eugene, unasikiza?
Nakupata vizuri kabisa, kazi iendelee.
Okay, kiongozi karibu sana, tunasikika live sasa hivi kupitia Mega FM kipindi cha Busy Traffic, lakini ungeweza kujitambulisha?
Mimi naitwa Nasib Said Msikito.
Okay, kiongozi, tumeona mchanga umewekwa pale ambapo mchanga huo tumeweza kuzungumza pale na wananchi, madai yametoka huko ndani. Sijajua dhamira kubwa ya kuweka mchanga ule pale nje, pengine labda kuna kitu pengine mnataka pia kukifanya kwenye barabara ile au kitu gani?
Oh, hapa uwanjani tunaendelea na ukarabati wa uwanja. Kama mnavyoona, uwanja tulifunga kwa muda. Hata jana tuliruhusu mechi ya Azam na Coast, walipiga hapa mpira. Kwa hiyo sasa ule udongo umetoka sehemu hiyo, unaona tunaendelea na ujenzi kule, tumetoa udongo kupeleka nje, nako kule nje tunafanya ukarabati ule uwanja, kuna sehemu zenye mabonde na nini. Kwa hiyo ule mchanga tumemwaga kule, ule udongo utaushindilia vizuri, utakaa vizuri, naye nako kule ni sehemu yetu, ile ni sehemu yetu. Kwa hiyo tunaendelea na ukarabati kule nako tunaweka udongo ili tuweke mazingira vizuri.
Okay, Eugene, kama ufafanuzi huo umepata kumsikiza kiongozi hapa. Nasema mchanga huu umetoka humu ndani ya uwanja huu wa Sheikh Amri Abeid, na kwa kuendeleza tu ni wako kwenye ukarabati wa uwanja huu, lakini eneo pia walioweza kuweka mchanga huu ni eneo pia la kwao.
Na sasa huo ukarabati labda utakamilika lini? Yaani tuendelee kuona kwamba huo mchanga utaendelea kukaa hapo kwa muda gani?
Kiongozi,
Mchanga nadhani kwa kuwa bado tunaendelea na mwingine utaendelea kutolewa kule, utaushindilia, utakaa level vizuri bila shida yoyote.
na ni kwa muda gani?
Hatutaweka muda maalumu kwa kuwa bado tunaendelea na ukarabati, tutauweka.
Lakini kuna wananchi ambao wanahofia kwamba mvua inawezekana ikinyesha basi inawezekana labda ukamomonyoka ukaleta mambo mengine ambayo sio mazuri. Sasa hilo wamejipangaje kwa ajili ya hilo pia?
Nadhani kwa mvua kwa mwezi huu sio rahisi, sasa hivi ni ubaridi tu, unaona sasa hivi ni kipindi cha baridi, mvua sasa hivi hamna. Kule tunaendelea na ukarabati, tutaweka vizuri, ndio maana pia kutoa pale, unaona tutauweka vizuri kabisa, siku zingine mkipita mtakuta mambo yamekaa vizuri kabisa.
BT Busy Traffic.